Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea darsa leo. Tunaanza darsa ya kitabu Aisar Shuruh. Aisar Shuruh, yani sherehe zilifanya nyepesi, sherehe zilifanya nyepesi, na hii ala lamiyati Sheikhul Islam, yani kitabu chake cha Lamiyatun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pamoja na Haiyatu ya Ibn Abi Daud, na mwisho katika sherehe hizi kuna Usul Sunna lilHumaidi. Lakini tunachosoma hapa ni sherehe Lamiyatu Sheikhul Islam wa huwa Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah Al-Harani, ambao kitabu chake ilikuwa ni tarehe, yani katika mwaka 728. Anaanza haia yake, lamia yake, anasema: ya laita ya saili an madhhabi wa aqidati rizqa alhuda man lilhidaya yasalu isma kalama muhaqqiqi fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddal. Anasema katika lamia yake, maana yake anaishia na lamu, ndio lamia, kaishia lamia hii. Anasema ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuuliza kuhusu madhehebu yangu, yenye mwenendo wangu, wa aqidati, na itikadi yangu. Ruzika alhuda, hii ni dua kama anamuonea huruma, anampendelea huyu mwenye kuuliza. Anasema ruzika alhuda man lilhidaya yasalu, aruzukiwe uongofu yule ambaye kwa sababu ya uongofu anauliza, yani anauliza kwa kutaka uongofu, basi anamuombea shekhe yeye Allah amjalie apate uongofu, amruziki uongofu. Anamwambia isma, sikiliza kalama muhaqiqi, maneno ya mwenye kufanya uhakiki, fi qawlihi, katika maneno yake. La yanthani anhu, yeye hawezi kuenda upande akaacha akabadilika akabadilisha maneno akaenda tofauti na maneno hayo, na anasema wala yatabaddal, wala habadiliki akafanya vingine. Sikiliza maneno yake sasa. Kama unauliza madhehebu yangu, basi uliza, sifahamu hivyo. Anasema katika mufradati zake, anasema madhhabi ay mu'taqadi, mu'taqadun alladhi yadhhabu ilayhi wa ya'taqiduhu, yani ule uitikadi yake ambayo anakwenda katika itikadi hiyo na ndo ana itikadi katika nafsi yake kwamba jambo hili liko hivi, ndio madhehebu yangu anakusudia maana yake. Wa aqidati, al-aqida anasema tashmalu al-i'tiqadu fi llahi ta'ala wa rusulihi, inakusanya kuitikadi kumuitakidi Allah tabaraka, Allah mwenyewe tabaraka taala, wa rusulihi, na mitume yake, wal ghayabat wal ghabiyati, na vitu vilivyokuwa havionekani. Wewe ukaviitikadi, unatakiwa uitikadi vile, ukaitikadi vile ambavyo vimefahamishwa, na ukaitikadi vile vile. Wa masai, anasema wa masaili lumma, na masuala yote ya umma, kasahaba, kama masahaba, wal imama, na uimamu, wa nahwi dhalika, na mfano hayo, jinsi gani na itikadi yangu wao vipi. Alhuda ay ma'rifatu lhaqi wal amal bihi, yani aliposema urizika alhuda, manake aruzukiwe uongofu, manake aruzukiwe kuifahamu haki. Anasema ma'rifatu lhaqi, yani kuweza kuijua haki, wal amal bihi, na kuifanyia kazi hiyo haki. Muhaqiqi ay mutathabbitun mutayaqinun alimun bima yaquluhu, yani mwenye kuthibitisha na kuyakinisha na mwenye kujua kile ambacho anachokisema anakijua. Anasema la yanthani anhu ay la yarji', manake harudi yeye akabadilika, manake kutokana na hayo maneno yake akasema namna nyingine. Hii ni lamia ya Shekho, lamia yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema hubu sahabati kullihim li madhhab, yani kuwapenda masahaba wote ndio kwangu mimi ndio mwenendo wangu huo. Wa mawaddatu qurba, Bima atawassalu biha atawassalu, na mapenzi ya kuwapenda wale jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndo atawassal, mimi najikurubisha kwa Allah kufanya hivyo, yani mapenzi yake maana yake ni katika jambo linalotakiwa, na ukifanya unafanya takarubu kwa Allah tabaraka taala. Wanasema walikulli, na kwa wote hao masahaba qadrun ala wa fadhail, wana cheo cha juu na fadhila kubwa kabisa. Lakinnama siddiqu minhum afdal, lakini huyu Siddiq, yani Abubakar Siddiqi, katika wao huyu ni bora zaidi. Yani katika masahaba bora zaidi ni kwa kwanza ni Abubakar Siddiq, halafu anafuatia Umar na wengine. Anasema wa inna min alajabi alajib alajab min alajabi alajab, na katika mambo ya ajabu ajabu ilikuwa kubwa kabisa, antadaa rafidha alislam thumma ta'na fi Abi Bakar, ni kule kudai kwa marafidha kudai kwamba wao ni Waislamu, thumma ta'anu fi Abi Bakar, kisha wakawa wanamtukana Abu Bakari wasahabati, na masahaba wengine, wata'ani fihim ta'anu fi dini, na kuwatukana wao ni kuitukana dini, liannahum hamalatuhu ilaina, kwani wao ndio wameibeba hiyo dini kutuletea sisi. Kwa hiyo kuwatukana masahaba maana ni kutukana dini. Sasa vipi marawafidha wanadai Uislamu, lakini hapo hapo wanamtukana Abubakar, wanamtukana Umar na masahaba wengine wanawatukana, lakini bado wao wanadai Uislamu na hali ya kuwa wao wanatukana Uislamu. Wa ahlus sunna yuhibbuna salihin, na watu wa sunna, ahlus sunna hawa wanawapenda watu wema, min ahli albaiti hubban shar'iyya, katika watu wa baiti ya nyumba ya Mtume swalla sallam, tena mapenzi ambayo ya kisheria, la ghuluwun, ambayo hayana kupindukia mipaka ndani yake, yakaenda kinyume cha sheria, zaidi ya sheria, karafidha, kama warafidha, wala injifaf kanabidha, wala hakuna kitu kufanya injifafi, yani kupunguza yale, yani kwenda kinyume na mapenzi, kutokuwapenda maana yake watu wa ahlul bait kama walivyo hawa nasiba. Wa hubbu sahaba wa ahlul bait, na kuwapenda masahaba na kuwapenda watu wa jamaa zake Mtume, katika jamaa zake Mtume, minal qurbati ila Allah ta'ala, ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah ta'ala. Hii ndio anavyosema katika lamia yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Katika Mufradat al-Kalam anasema li madhhabi ay adhhabu ilayhi wa a'taqiduhu li'annahu haqqun. Hapo aliposema hubbu sahabati kulluhim li madhhabi, yani kuwapenda masahaba wote kwangu mimi ndio madhhabi. Anasema maana yake adhhabu ilayhi, yani ndio mwenendo wangu na kwenda katika mwenendo huo, wa ataqiduhu, na ndivyo ninavyoitikadi hivyo kwamba wote ni watu wa kustahili kupendwa, ni lazima niwapende, li'annahu haqqu, kwani kufanya hivyo ni haki. Wa mawadda na mahabba maana yake ni muhibbu, mahaba ni mapenzi. Wa mawaddatul qurba, anasema ni mapenzi tu, yani kuwapenda jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biha atawassalu, kwa kuwapenda wao mimi natawasali kwa Allah, yani nataka kupata malipo kwa Allah tabaraka taala. Alqurba qarabatu nabii sallallahu alaihi wasallam, qurba anasema ni qarabati, ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu biha ahlul baiti min almuslimi bani Hashim, na makusudio ahlul baiti ni katika Waislamu wa Bani Hashim. Aliposema atawassalu ay ataqarrabu bihim bihubbihim ila Allah ta'ala, najikurubisha kwa kuwapenda wao, kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala. Anasema qadaran ay ala ay manzilatin aliya, qadrun ala, aliposema hapo walikullihim qadrun ala wa fadhail, na kwa wote waona daraja ya juu na fadhila. Tunasema qadru ni qadrul ala, maana yake manzilatul aliya, ni daraja ya juu kabisa wote hao. Lakini akasema walakina siddiq ay, akasema lakinama siddiq minhum afdal, anasema siddiq huwa Abu Bakar. Abu Bakar afdalu sahaba, yeye ni bora kwa masahaba wote. Hadha sharh yake insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata sharh, kwa sababu sharh yake bado inaendelea, na hii ni sharh, lakini tumesema hii ni lamia yake Sheikh Ibn Islam Taimia, lakini sharh yake tutakuja kuisoma insha Allah taala katika darasa inayofuata.
Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.